Wa vijana huwa wanatafutanga riziki yao hapa kwa laga. Kuenda wameenda na tipa kuanza kazi. Kuanza kazi, kumbe hao wajangili walikuwa wamejihami wako msituni. Kukua msituni hapo hivyo. Katika harakati wa vijana wanaendelea kufanya kujaza tipa, hata hawajajaza. Wakasikia watu wanaongea msituni. Watu wanaongea msituni. Hebu tujaribu kutoka. Kijana wamepigwa. KPR wamemgonga. Katika harakati wa vijana wametoka kwenda paka polisi. Kuambia polisi kuna kijana amejeruhiwa, amevunjwa mguu, amebleed. Hebu mkuje mtuokoe. Kujeni mtuokoe, tutoe tu huyo kijana, tumlete. Maaskari wakakataa. Wakasema umetuharibia nini? Umetuharibia kazi yao.
Mwenye amepatikana na hiyo maneno ni ndugu yangu. Na kati huyo ndugu yangu wakati alikuja yeye ndiye ananijali maisha yangu. Na wakati vile ilipatikana sikuwa najua anaweza potea hivyo. Ako na mtoto, ako na watoto na kuna wenye mwenye alikuwa anataka naye apelekwe shule, anaenda university.
KPR bus ameuawa, bunduki imechukuliwa. Instead of them to follow that gun, they are coming to beat us here. It's like toa bunduki, toa bunduki, toa bunduki.
Mheshimiwa Rais, sisi ni viongozi ambayo tuna support serikali. Sisi tuna support juhudi yako yote, Mheshimiwa Rais. Lakini haya mauaji yamekuwa mengi sana. Tungependa kusema wewe ulipokuja na Kalei, wodi ya Kalapata, ulituambia hatuwezi tena tukasikia risasi. Hatuwezi tena tukaona mtu akiuawa. Tunashindwa Mheshimiwa Rais. Haya mambo uliyosema uliyaweka wapi? Kwa sababu sisi hapa kutoka mwezi wa 7 tumeendelea kuuawa. Sasa hii hapa tuko na zaidi ya watu 5 ambao wamekufa kwa sababu ya mtutu wa risasi.
So sisi kama Waturkana tumechoka. Murkomen akuja mkutano hapa, achukue askari yake aende na wao, tubaki tukufe bila msaidizi.
Hapa hivi maneno ni mbaya bro yangu. Mimi nakwambia, mimi nasema tu serikali tu. Kama serikali iko bro yangu, kama serikali iko hapa, afadhali tu iokoe tu wa boys.